Na kuna kitu kimoja ambacho mimi huwa sikuungani nacho kwamba Azam akitaka kufanikiwa hastahili kujifunza kwa Simba na Yanga, anastahili kuangalia njia gani rahisi kwake yeye inamfanya akafanikiwa. Nasema hivyo kwa sababu gani? Klabu ambayo ya South Africa ilicheza na Simba last season kwenye robo finali, nusu finali by the way, Stellenbosch.
Stellenbosch.
Msimu wao wa kwanza kushiriki michuano ya kimataifa wamefika robo finali. Sio, naeleweka vizuri? Isionekane kwamba klabu ikitaka kufanikiwa lazima ijifunze kwa Simba na Yanga. Simba na Yanga ni sehemu ya timu ambazo zilifeli pia. Kwa sababu tunaongelea kuhusu Simba na Yanga ina miaka 90 haijawahi kugusa nusu finali ya CAF Champions League. Sio, naeleweka vizuri?
Mimi naishia robo.
Exactly. Kwa hiyo kama unataka kujifunza kwa Yanga, maana yake itabidi utumie zaidi ya miaka 100 kujifunza kwa Yanga aliyefanikiwa. Binafsi, Azam ana resources za kumfanya achukue hata kombe akitaka. Sijui kama naeleweka. Azam ana kila kitu cha kumfanya afanikiwe. Na kuna uwezekano msimu huu akaingia makundi. Kwa sababu ana wachezaji ambao amewachukua, wengi wao ni wale ambao wana akili ya kucheza makundi. Maana yangu ni kwamba ukiwa unaandaa kikosi cha kuingia makundi, wachezaji wako asilimia kubwa wawe ni wachezaji ambao mind zao zishawahi kufika kule. Maana yake isiwe ni kitu cha ajabu au kufika makundi. Sasa wana wachezaji ambao wamecheza michuano ile kwenye stage kubwa zaidi, wanao kwenye timu, wana kocha ambaye ashachukua kombe lenyewe. Kwa hiyo natarajia kuona sasa hivi kwamba Azam anafika makundi ya CAF Confederation Cup. Lakini kuna kitu ambacho Azam wanastahili kujiangalia wenyewe kwenye kioo. Sehemu pekee ambao Azam watatuonyesha sisi wa Tanzania kwamba wanaonewa kwenye ligi ya Tanzania ni kufanya vizuri kimataifa. Kama ligi ya Tanzania Simba na Yanga wanabebwa, inabidi wao watuonyeshe kwamba kimataifa wanafanya vizuri ili sisi tujustify kwamba kweli huku wanafanya nini, wanaonewa. Lakini kwa matokeo yake kimataifa na kwa matokeo anayopata kwenye ligi ya Tanzania, inaonekana kweli Azam ni timu ya tatu kwa ubora Tanzania, lakini sio timu bora Tanzania. Kwa hiyo binafsi Azam kwa kikosi ambacho anakuwa nacho miaka yote, ametolewa na Dakenema ya Ethiopia. Ukienda kuangalia kikosi cha Dakenema na Azam ni ardhi na mbingu. Amekuja baadaye ametolewa na APR. Nakumbuka. Lakini investment ya Azam huwezi kufanisha na APR. Kwa hiyo kuna nyakati ukiangalia kwa nini hii timu inatolewa, unarudi nyuma unajiuliza kwa nini timu inatolewa kwenye investment, kila kitu kimekuwa vizuri, basi unaona kwamba kuna tatizo sehemu nyingine tofauti na kwenye pitch.
Okay.
Na mimi huwa naamini kukiwa kuna tatizo linatokea leo, tunafanya mabadiliko kwenye pitch, tatizo lile linatokea tena, tunafanya mabadiliko mengine kwenye pitch, tatizo lile linajirudia tena. Tatizo sio kwenye pitch, tatizo ni nje ya pitch.
Aidha uongozi.
Azam wajitathmini, tatizo la wao kuto kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ni lipi? Kwa sababu haiwezi kuwa ni eneo la pitch wakati umebadilisha makocha wa kutosha, umebadilisha wachezaji vya kutosha, lakini bado hufiki kwenye ile level ambayo unastahili kufika. Kwa hiyo lazima viongozi pia wajitazame, kwa nini sisi tuko hapa hapa na timu iko hapa hapa? Tumebadilisha makocha, tumebadilisha wachezaji, lakini hakuna ambacho timu inanufaika kwenye kupiga hatua hasa hasa kimataifa. Kwa hiyo mimi nadhani tatizo halipo huko kwenye mpira, lipo huko. Lakini issue nyingine tuangalie Al Ahly. Al Ahly ikitokea hawaja perform vizuri wanakatwa mshahara. Maana yake ni nini? Azam ni klabu inamilikiwa na mtu. Pressure ya matokeo mtu ndo anaitoa.
Nilikumbuka. Yes.
Kuna mfano mzuri alikuwa anaongelea Mikel Obi kwenye podcast yake kuhusiana na mmiliki wa Chelsea alivyokuwa anawatia pressure wachezaji kwamba kama hamtanipa matokeo nitavunja mikataba yenu, nitawaondoa, nitachukua wengine waje wacheze timu nipate matokeo. So sometimes mmiliki au viongozi wanastahili kuambia wachezaji, wanastahili kwenda kudemand matokeo kwa wachezaji ili wawape, kwa sababu wao wanawalipa mishahara kwa wakati, wanawapa kila kitu kwa wakati.
Hiyo safi.
Ni wakati sasa wa wachezaji kurudisha kile kitu kwa wamiliki. Sasa mmiliki anapata nini? Anapata kombe, anapata matokeo mazuri uwanjani. So sometimes sio swala la wamiliki wa Azam kukaa na kusubiri na wao matokeo waletewe na wachezaji. Ni wakati wao kwenda kudemand, kwenda kutaka matokeo yao.
Bwana, tunataka target yetu sisi ni hii hapa.
Mmeshindwa hapa, tunakata mshahara. Iwe ni hivyo kwamba isionekane kwamba kule kuna kwamba Azam wanatoa msaada. Hapana, that is business. Na biashara ya Azam Football Club ni matokeo pia.
Ulivyosema Al Ahly hivi ni majuzi tu hapa eh?
Wametoa sare na wamekata tena mshahara.
Wakakatwa mshahara kama wewe msituchezee bwana wewe.
Sasa mbaya zaidi wale jamaa lazima wafanye hivyo kwa sababu wanatumiaga mabilioni ya fedha. Imagine kuna mchezaji Shahat, si ndio kale kajamaa ambacho kana kama kauaraza kale. Usajili wake ulivunja records Afrika. Lakini wakati mwingine anaanzia bench. Ndio kuna ushindani ndani ya timu kwa sababu timu kubwa lazima kila mtu apambane. Ila fedha ambayo ilitumika kukusajili wewe sio wewe kuanza kukaa bench, maana yake tunapata hasara kupitia wewe.
Mimi nafikiri yani hiyo ni nzuri. Ingekuja hata hapa pia kidogo.
Yeah.
Yani haijalishi unalipwa shilingi ngapi.
Na huwa wana klabu kubwa hasa. Sio kwenye upande wa matokeo tu, hata katika maisha ya kawaida tu nje ya mazingira ya mpira wa miguu. Mfano ukiwa unaingia katika kambi ya timu, si ndio? Kuna time ambayo imewekwa ya kila mchezaji kufika, ya reporting time.
Reporting time.
Ukichelewa maana yake hapo umevunja kanuni, lazima uchukuliwe hatua.
Hatua.
Haya, wakati wa kupata breakfast labda wote inabidi muwepo pamoja, haupo on time pamoja na wenzako, maana yake umevunja kanuni, wanakuchukulia hatua.
Yani muda.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wachezaji lazima wakumbushwe kwa njia ngumu wakati mwingine, ili wajue ni mzigo gani waliobeba, na wamebeba matumaini ya watu wengi sana ambao wapo nyuma ya club na wapo nyuma ya hao wachezaji. Hiyo ndio njia bora ambayo inaweza ikawafanya wachezaji kuweza kuamsha viwango vyao, lakini pia kukumbuka wapo kwenye kazi ambayo inawalipa, kwa sababu kama wangekuwa hakuna ambacho wanakiingiza, manake isingekuwa kazi ya maana ambayo wanaifanya. Lakini kama wanapewa nafasi ya kuonyesha uwezo uwanjani na masuala yao ya kiuchumi yanashughulikiwa vizuri, manake lazima wawe demanded kupata matokeo uwanjani.
El Merreikh ya Sudani ina uzoefu mkubwa sana na mashindano haya ya kimataifa. Labda hii inaweza kuwapa challenge Azam FC.
Hii El Merreikh ni ya Sudani Kusini. Hiyo haina uzoefu huo. Haina uzoefu huo. Unajua timu nyingi bora kwa Sudani ni zile za Sudani Kaskazini, lakini ile Sudani Kusini timu zao nyingi hazina uzoefu mkubwa na taifa lao lenyewe ni jipya unajua. Hata shirikisho lao ni jipya vile vile, sio la muda mrefu sana. Kwa hiyo utaenda kuona kabisa kwamba hawana uzoefu mkubwa, lakini pia ni kama bado wapya kwenye michuano. Kwa hiyo ligi yao ikichezwa, wale mabingwa wakipatikana, hata viwanja vyao wanavyotumia pia ukienda kufuatilia utaona kabisa kwamba bado wao hawajafikia level, lakini sio kwamba hawana wachezaji wazuri. Na hapa ndipo tunastahili kufahamu kwamba wanaweza kuwa wapo kwenye mazingira magumu, lakini wana wachezaji wazuri, na sio tu wachezaji wazuri, wana wachezaji wenye muonekano. Unajua muonekano wa mchezaji ni kwamba wanakuwa ni warefu, wana nguvu. So kama itatokea kwamba wanaamua kuwa na maelekezo mazuri, maanake na by the way Sudan pia walikuwa wameanza utaratibu wa kuandaa watoto wao. Nadhani ilikuwa kama miaka 5 iliyopita. Walishaanza taratibu za kuanza kuandaa watoto wao namna ya kujifunza mpira. Kwa hiyo kama wana body language nzuri na wakapewa vitendea kazi vizuri, wanaweza kushangaza by the way, lakini sioni kama wanaweza kaenda kumshangaza Azam kirahisi tena mbele ya Ibenge.
Okay. Labda kiwango cha wachezaji wapya wa Azam FC kinaweza kwenda kusaidia Azam?
Yeah, kwa sababu mchezaji mpya kwenye timu akija anakuja na vitu viwili. Anakuja na ubora wake uwanjani, lakini anakuja na mentality, anafikiria nini. Ukienda kuangalia wachezaji ambao wengi wameenda Azam ni wachezaji ambao wana mafikirio ya kucheza advanced stage, maana group stage mpaka zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama mafikirio yao ni yapo huko, maana yake wanajua kabisa kwamba step ya kwanza siku zote lazima waweze kumalizana na hii eneo la kwanza ambao ni hatua za awali. Then baada ya hapo ndipo waweze kwenda kucheza kwenye hizo group stage. Kwa hiyo nadhani Azam cha kwanza walichofanikiwa, ukimpata Manula, huyu ni mtu ambaye anafikiria robo finali, anafikiria nusu finali kwa sababu hajawahi kupata, lakini robo finali ni sehemu ya maisha yake. Kanuti yeye mwenyewe yupo kwenye ligi hiyo hiyo kwamba anafikiria zaidi kuhusiana na nusu finali kwa sababu hajawahi kuipata, lakini unaongelea kuhusiana na mwalimu ambaye amekuja na mindset yeye hawashai kuchukua kombe kabisa, maana yake anajua how to win. Kwa hiyo akili moja inaweza ikaivusha akili nyingine ili uweze kupata mafanikio, na ndio kitu ambacho nakiona kwa Azam kwamba Wanaweza kuwa wameleta watu wengi sahihi kwenye kikosi chao. So nadhani sasa ni wakati wa wao kwenda kudemand wao kupata kile ambacho kimefanya wakainvest hicho kikubwa.
Hivi.